Yes, ni wakati mwingine tunakutana tena kuzungumza mastori ya town. By the way, mbele yenu niko na kaka wa Feisal Lauzinho na mengi ya kuzungumza kwa sababu tunafahamu kabisa hichi ni kipindi cha usajili ambapo utasikia mengi kweli kweli. Nimepata fursa leo kumtafuta na amekuja katika studio zetu kuzungumza mengi hususan katika swala zima la usajili, lakini pia ni swala kubwa zaidi kuhusiana na mdogo wake Feisal Salum Feitoto, ambapo kwa siku ya jana amefanya makubwa huko Bukoba, Kagera mpaka Maxime kafukuzwa. Nipo na Lauzinho. Bwana blaza, inakuwaje?
Ah, bwana safi, mambo vipi?
Fresh tu.
Shwari tu, tunashukuru alhamdulillah, mambo yanaendaje?
Inaenda vizuri, naona umependeza kiofisa zaidi.
Sawa sawa kabisa, lazima upendeze, si wajua mambo mazuri. Lazima upendeze.
Sawa, blaza Feitoto bwana, tuna mengi ya kuzungumza. Tunafahamu kabisa dirisha la usajili tarehe 15 ya mwezi wa 12 limefunguliwa rasmi kabisa. Ambapo mengi tumesikia. Jana mdogo wako bwana akafanya makubwa.
Yaani kweli nilipata kuambia watu kwamba Feisal Salum Feitoto ni kijana ambaye alibarikiwa kipaji kikubwa, kwa sababu kipindi cha nyuma, kipindi kwa Young Africa walisema kwamba akienda Azam FC ataenda kupotelea na kipaji chake kitaisha. Na niliwaambia mbele za kamera nikamwambia Feisal Salum ni kijana ambaye amebarikiwa kipaji, alafu ni kijana ambaye ana creativity kubwa sana. Ni swala la muda, kwa sababu kipindi kile aliitwa national team, akufanya vizuri kidogo kwa sababu physical hakuwa vizuri, na ukiangalia pia kisaikolojia hakuwa vizuri kwa sababu ile sakata kidogo lilimpa sana mawazo. Kuna kipindi alikonda sana. Kwa hiyo tukamwambia tulia, cool down, mambo yataenda vizuri. Kweli alivyoenda kwenye timu ya taifa pale akufanya vizuri kidogo, lakini aliporudi baada lile sakata kulipigia kelele, tunashukuru alhamdulillah, Mama Samia Suluhu Hassan alilisikiliza na akaangalia hoja, akaona kweli kijana wake ampe zile rights zote zinazotakiwa. Kweli akatoa kauli moja na watu walikuwa mashahidi, kweli akaachiwa. Baada ya kuachiwa akarudi katika nini? Katika timu ya Azam FC. Naona sasa hivi moto aliouwasha Feisal Salum Feitoto, na niliwaambia huu ni mwanzo tu. Feisal Salum ile ni 50% ya kiwango chake. Feisal Salum mpaka sasa hivi I think ana magoli 7 na assist za kutosha. Nadhani jana mliona alipiga kofi moja likamfikia nani, Prince Dube, akaiweka kwa Mshindo nani yule Pascal Msindo nani yule dogo fulani vya kafunga goli la 3. Kwa hiyo pale bado tu kwamba kile kiwango pale ni 50%. Na Feisal Salum akiwa fit ile 100% kama kipindi kile wanachokifahamu kipindi kwa Young Africa, nadhani moto utazidi kuwaka. Na huwa siku zote namwambia Feisal Salum achagui chaka. Kokote unapomweka, hata umweke timu ya ile Africa Lyon, Feisal Salum utamuona na atafunga kama kawaida. Nadhani jana wamezirisha na wameona bao la kiwango walilofunga. Mchezaji wa ovyo ovyo wa kawaida kawaida hawezi kufunga goli kama lile lenye kutumia akili. Na mastrika wao ambao wanawaamini, wanaowajua, wana uwezo wao mkubwa hapa katika ligi ya Tanzania, hawezi kufunga goli kama lile.
Bwana, kipindi cha usajili kina mambo mengi. Nimepata taarifa bwana, kuna barua imetumwa na Yanga. Na yeye mwenyewe amethibitisha kutaka kujiunga ama kurudi katika klabu yake ya zamani. Tunafahamu kabisa Mzanzibari mwenzake Sherkhan ameshakwisha kujiunga.
Hilo majambo hayo yakifika yatafahamika, kwa sababu kwa muda sasa hivi rumors nyingi zitakuwepo, na ukiangalia Feisal Salum ni mchezaji mkubwa na timu nyingi zinamtaka na ofa zimekuja nyingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikaliwekea wazi kabisa zaidi, lakini kwa Feisal Salum muda ukifika watu wataona kwamba Feisal Salum anaelekea timu gani, kwa sababu yule ni mchezaji ambaye ambitions zake ni kubwa na ni mchezaji ambaye anataka kwenda kwenye mafanikio makubwa, anataka kwenda kucheza klabu bingwa. Kwa hiyo muda ukifika nadhani mashabiki watajua kwamba Feisal Salum anaelekea katika viunga gani.
Sawa, pengine tumeshuhudia mechi kwa siku ya jana. Inasemekana yeye ndio chanzo kabisa sahihi cha kufukuzwa Maxime wa Kagera.
Feisal Salum atafukuza makocha wengi sana. So Maxime atawafukuzisha sana makocha wengi, kwa sababu ni mtu ambaye akiwa uwanjani akili yake yote iko pale. Alafu ni mtu ambaye si wale wachezaji wa choyo, ni mchezaji ambaye nafasi ya kufunga ikitokea anafunga, lakini kitu kinachomweka sana pale uwanjani ni kutoa zile nini assist. Yani kazi yake ni kutoa assist. Kitokea nafasi ya kufunga anafunga. Ndio maana tunaita modern nini? Modern midfield. Kwa hiyo kwa Feisal Salum Feitoto, timu hizi mbovu mbovu kukutana nayo, nadhani mmeona mnara 4G ilikuwa inapanda panda 5-5, Jana ikashuka kidogo 4 kwa sababu kulikuwa na mawimbi ya mvua kule wapi kule wanapaita Bukoba. Kidogo mnara ukashuka kidogo. Lakini hao wanaokuja wajiandae tu, wanaweza akachukua 5-5 za maana. Tuna Feisal akaweka kambani magoli yake mengi. Nadhani sasa hivi kinachoelekea ni Mapinduzi, na Mapinduzi kule kijana wangu kwa sababu anaenda nyumbani ataenda kutalii kama kawaida, ataendeleza ubabe wake na Mapinduzi na imani katika ufungaji bora atachukua Feisal Salum.
Kaka wa Feitoto, tumeshuhudia Mzanzibari mwenzenu Shekan amejiunga, lakini pia kuna maandishi moja yamesambaa katika mtandao wa kijamii ikimaanisha kwamba Feisal Salum amemtakia mema kweli kweli Shekan.
Haya ni kweli kwa sababu yule ni Mzanzibari na huwa kwenye mpira kuna bifu na huwa ushauri unatakiwa utoe, kwa sababu hata kama yeye anaenda Yanga, yeye Feisal Salum yuko Azam, ni mtu kumpa ile big up na nini, ni vizuri, kwa sababu hata mimi juzi kati tu nilikutana naye pale Kigamboni, alikuwa na Ibrahim Bacca, walikuwapo somewhere hivi wanaelekea, kuna maeneo nikakutana naye, lakini kwamba Feisal Salum alimpa kweli, alimpa hongera na pia kuna ushauri alimpaga, kuna muda kwamba aangalie timu ya kwenda kipindi kabla hajajiunga na Yanga, kama anaweza akaja Azam au akaenda Simba Sports Club. Lakini kijana yeye alitaka kwenda Yanga Africa, anatakiwa tu waonyeshe ile juhudi, aonyeshe na ile nidhamu kubwa, kwa sababu wa Zanzibar kule ukitoka ni kipaji kweli. Kwa hiyo aonyeshe ile nini, ni ile yani tuseme effort kubwa sana, kwa sababu kwa nafasi yeye alienda kuna wachezaji wengi. Ukiangalia kuna Lydia Ucho, kuna Mudathir, kuna Shua Boy, kuna Zawadi Mauya, umeona wote nini, kuna wakina Nzengeli hao, wote ni wachezaji ambao wanaweza kucheza pale katikati. Kwa hiyo yeye kwa yeye Shekhani pull up yani socks yake sana, aongeze effort. Nadhani kama akijiamini anaweza akacheza, kwa sababu Feisal mdogo wangu mimi alitoka huku JKU akaenda zake Singida kidogo, sema kukaa, akaja Yanga, alikuwa dogo lakini alienda zoea mazingira, akapata nafasi, akaaminiwa, akawa na utawala wake. Baadaye walipomtibua wakamletea habari ambazo sizo, akaamua kuondoka. Ndio maana sasa hivi unamkuta Azamu pia ikawa kulikuwa kuna sintofahamu za hapa na pale. Kwa hiyo naye Shekhani kwa sababu ni Mzanzibari na ameenda pale Yanga na amechagua Yanga, atakiwa afanye juhudi tu.
Tunaona kabisa sasa hivi Yanga imekuwa na power kubwa kweli kweli. Unaona nafasi kubwa ya mdogo wako kuja kufit kweli akirudi Yanga Africans.
Feisal Salum nimewaambia tu kwamba Feisal yani yeye kivyovyote vilivyo, hata akisema arudi pale Yanga, pale hakuna mtu anayeziba au anayecover namba yake pale. Feisal Salum atacheza kwa sababu hata hao walikuwepo kipindi yeye yupo na alikuwa anakaa nje. Huyo Stephane Aziz Ki kacheza sasa hivi tu msimu Feisal yupo, msimu uliopita alikuwa anacheza, alikuwa anakaa benchi. Professor Nasreddine Nabi alikuwa na chaguo lake kubwa, side number 10 ni Feisal Salum Feitoto. Ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha na mtu ambaye alikuwa ile nini ile tuseme relationship yake yeye na nani wanamuita Mayele, walikuwa wana fit sana, ile mikimbio yake wana fit sana. Ndio maana unaona Mayele alikuwa anafunga sana kutokana na assist kutoka kwa nani? Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo mimi sioni pale kwamba Feisal Salum akirudi pale Yanga ana nafasi, anacheza muda wote, tena sio dakika 90, 160 anacheza.